Habari za ulimwengu. Dar es Salaam. TRA yavifutia riba vyombo vya moto visivyo na usajili. Mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA imefuta adhabu na riba kwa vyombo vyote vya moto vilivyoingizwa nchini bila kufuata taratibu za forodha, huku wamiliki wakitakiwa kusajili rasmi vyombo vyao hadi kufika Juni tarehe 30 mwaka 2022. TRA imesema lengo la hatua hiyo ni kujenga ushirikiano na uhusiano mwema kati ya TRA na walipa kodi, kuwapa motisha ya kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati, na kuweka kumbukumbu au taarifa sahihi za umiliki wa vyombo hivyo. Mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi TRA Richard Kayombo amesema msamaha huo umetolewa kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa kodi inayompa mamlaka kamishna mkuu kusamehe riba na adhabu. Ni taarifa kutoka nchini Tanzania. TRA yavifutia riba vyombo vya moto visivyo na usajili. Na katika miaka 58 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, hii leo nchini Tanzania wanasherehekea miaka 58 katika miaka ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar mnamo Aprili tarehe 26 mwaka 1964 ulirasisishwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Muungano huu ulipelekea kuzaliwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia zipo sababu mbalimbali ambazo zinazosababisha muungano zikiwemo ukaribu, mwingiliano wa kijamii, ushirikiano wa kibiashara na kisiasa. Hivyo sote kwa ujumla na mataifa ya kando ikiwemo na siku, timu nzima ya Ngosha TV inawatakia maadhimisho mema ya siku ya muungano wa Tanzania. Naye Dr. Slaa asema kuna madhara makubwa viongozi serikali za mtaa kutoka chama fulani. Dr. Slaa amesema kuwa tamaduni za viongozi wa serikali za mitaa nchini Tanzania kutowekewa vigezo maalumu vya umri vimejadiliwa na Balozi Dr. Wilbrod Slaa ambaye ametoa maoni yake kuwa utaratibu huo una madhara makubwa. Amesema huku viongozi wa serikali za mitaa huko alipo wanatoka kwenye chama fulani, hili lina madhara makubwa kule katika nchi zinazotoka. Wazee wenye sifa ndiyo wanaongoza serikali za mitaa, wanaofuatia ni wastaafu wenye sifa na wanapewa nafasi ya kuongoza. Nao wadau waalikwa kutoa maoni kuhusu masuala ya demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Walio na maoni kuhusu masuala mbalimbali yaliyoainishwa baada ya mkutano wa wadau wa demokrasia uliofunguliwa na Rais Samia Suluhu Hassan Desemba mwaka 2021 wametakiwa kuyawasilisha kwa kikosi kazi kilichoundwa. Masuala makuu ni 9 yaliyoainishwa na kikosi hicho ili kuwasilishwa serikalini na kufanyiwa kazi ni pamoja na mfumo wa maridhiano, katiba mpya, mikutano ya hadhara na ndani ya vyama vya siasa, masuala yanayohusu uchaguzi, pia rushwa na maadili katika siasa, uchaguzi na elimu ya uraia. Hivyo wadau waalikwa kutoa maoni kuhusu masuala ya demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Na takwimu zinaonyesha asilimia 94 ya Watanzania wapo hatarini kupata malaria. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya, asilimia 94 ya Watanzania wapo katika hatari ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa malaria katika kipindi cha mwaka mzima. Hayo yameelezwa na Waziri Ummy Mwalimu katika kilele cha maadhimisho ya World Day. Amesema kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2021, kati ya kila wagonjwa 100 waliohudhuria hospitali za zahanati na vituo vya afya ni asilimia 10.6 kati yao walihudhuria kwa sababu ya malaria.
Ameeleza bado ugonjwa huu unaweka mzigo mkubwa katika utoaji huduma za afya, bado ni chanzo cha vifo vya Watanzania. Mikoa inayoongoza kuwa na kiwango kikubwa cha maambukizi ni Kigoma, Kagera, Geita, Mtwara, Lindi na Ruvuma. Taarifa kutoka Wizara ya Afya, asilimia 94 ya Watanzania wapo hatarini kupata malaria. Dodoma, shughuli za bunge za ahirishwa. Huyo ni spika wa bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amelazimika kuahirisha shughuli za bunge hadi siku ya Jumatano Aprili tarehe 27 mwaka 2022 kutokana na kifo cha mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa CCM Irene Alex Ndyamkama kilichotokea siku ya tarehe 24 mwaka 2022. Hivyo spika wa Jamhuri wa Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Tulia Ackson amelazimika kuahirisha shughuli za bunge hadi siku ya Jumatano tarehe 27 mwaka 2022. Ufaransa, Macron amshinda Le Pen katika kura za uraisi. Rais Emmanuel Macron amefanikiwa kutetea nafasi yake ya urais baada ya kumshinda mpinzani wake Marine Le Pen katika raundi ya pili ya uchaguzi. Kwa mujibu wa kadrio ya taasisi za ukusanyaji wa kura za maoni za vituo vya televisheni ya Ufaransa, Macron ameshinda kwa asilimia 58.6 dhidi ya 41.4 za Le Pen. Katika salamu zake za shukrani, Macron mwenye umri wa miaka 44 amewapa sifa nyingi wananchi waliomchagua kwa kumpa miaka mitano kuendelea kwa urais. Matokeo rasmi ya uchaguzi huo yanatarajiwa kutangazwa tarehe 25 na tayari yako mezani. Hivyo Macron ameshinda kuwa huo upinzani na kumshinda mpinzani wake wa ukaribu kabisa huyo Bi Marine Le Pen kwa idadi ya hizo kura 58.6. Hivyo Macron sasa amekuwa rais rasmi wa Ufaransa. Sudan, mapigano yapelekea vifo vya watu 168 na watu 98 wamejeruhiwa. Shirika la msaada katika eneo la vita nchini Darfur limesema yaliibuka mapigano kati ya Waarabu wasiokuwa na wasiokuwa Waarabu magharibi mwa Darfur na kusababisha vifo vya majeruhi. Inaripotiwa kuwa mapigano hayo yalianza Aprili tarehe 21 mwaka 2022 kwa mauaji ya watu wawili na mshambuliaji asiyejulikana huko Krinki, ambako baadaye makundi yenye silaha kali yaliwashambulia majeruhi walipokuwa wakitibiwa katika hospitali kuu ya jiji hilo. Aidha, kundi la wanamgambo linaloungwa mkono na serikali maarufu kama Janjaweed linashutumiwa kwa kupanga mashambulizi hayo.